Mimi nilipozaliwa tu nikajikuta na kigugumizi. Pa, siwezi hata kuongea. Nikitumwa dukani naandika karatasi, mama ananiandikia karatasi, naenda kachukua. Nimeitwa nikaona kabisa na wito wa kumtumikia Mungu, lakini bado na kigugumizi. Nafanyeje sasa kwenye kigugumizi hiki? Nikipanda gari na nishushieni Mlandizi. Ukimpa konda amepima kweli, oya bwana. Wewe mtu mzima unashindwaje kuongea? Ananiambia sema bro, nyamaza yaisha. Ah, nini sasa? Kutaja Mlandizi unashindwa? Wewe chizi nini? Acha uchulo. Nasema haya. Unapewa. Sasa wewe mwanangu utakuwa unawahubiria wanafunzi. Utakuwa unaenda unashuhudia shuleni, unahubiri, unahubiri. Wakati ule unakuja mwanangu, hata Biblia siwezi kusoma. Mimi nimechapwa sana viboko shuleni. Kwa sababu gani? Kuimba naimba vizuri, lakini kuongea sasa unajifanisha. Mwanangu, nikaenda kwa yule aliyeniumba. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema wewe uliniumbaje hivi mimi? Kumbe mwanangu wewe. Yaani mimi hapa nilivyo naweza nikaongea hapa vizuri, nikifanya biashara kigugumizi kinarudi. Yaani natamani kufanya biashara lakini siwezi. Nikienda kuuza tu mtu ananiuliza hii nyanya shilingi ngapi? Kwa taja hiyo 500 baba. Mwanangu ndio usiombe mwanangu. Unajua kuna magonjwa mengine bora ugonjwa wako blaza. Ugonjwa wako unaweza ukaongea mimi naumwa kiuno. Ugonjwa wako mzuri sana. Sisi wenzako hata mimi nimewahi kufanya kazi mwaka mzima kwa mtu. Nikienda tu kuomba mafao yangu pale sasa mwisho wa mwezi nikifika pale nalia. Hebu toka hapo ukafanye kazi. Hela nimepoteza hiyo. Akasema mbona unalia? Yaani siwezi kwa sababu kama una kigugumizi unajua humo ndani panakuwa panawaka moto. Kama moto fulani hivi, hauwezi kulitamka ile neno. Ndio maana unakuta unatamani kutamka kitu fulani, matokeo yake unakuta sasa unatukana tu bana. Unaongezea makofi tena. Nakumbuka siku moja jamaa moja nikaongea, nataka tu kumwambia salamu, baadaye nikaja neno rahisi ni tusi. Mwanangu bali ase alikuwa mwanajeshi mwanangu. Unatukana? Hapana, sio na kigugumizi. Hilo ndio umejua kuongea eh? Lakini tukaenda kwa mwenye nini? Spare. Akarekebisha mwanangu, kigugumizi mpaka leo akipo. Haleluya.